My view, the Kenyans are demanding.
Tuelekee kaunti namba 35 ambapo mwanamume mmoja wa miaka 37 anaendelea kusakwa na maofisa wa usalama katika eneo la Bureti, kaunti ya Kericho baada ya kuripotiwa kumuua mwanawe wa miaka 3 kwa kumgonga kwa kifaa butu kichwani. Inasemekana jamaa huyo anajulikana kama Rop alipigana na mkewe Lorin ndani ya nyumba yao, na baada ya kupata ujumbe wa mapenzi kwa simu yake, mkewe mshukiwa alitoroka kufuatia ugomvi uliozuka na kumwacha mwanawe nyumbani.
Indeed, today is a sad day for us, the residents, as we lost a young child, a minor of 3 years, 7 years, through domestic violence. We really condemn the action that was done by the father of the child.
Wakati babake alikuwa amesema atatuua wote, mi nikang'ang'ana nikatoka nje, akageukia mtoto, akaua mtoto. Sasa nataka justice for Jayden Kiprono na kila kitu.
Tunaomba serikali ichukue hatua, waone ya kwamba wametia mbaroni huo mtu ili shemeji yangu awe na roho, aishi kwa haki na aishi kwa amani.
Ilikuwa saa 3:30 venye tulisikia makelele kwa nyumba yake, tukajaribu kutoka kumsaidia mke wake Lorin, lakini alikuwa na nguvu sana kwa sababu tulikuwa wanawake watatu. Sasa tulikuwa tunaogopa, yeye alikuwa na kasilaha, ilikuwa hatari.
I would ask the person who is a suspect in this case to represent himself in any police station. Otherwise, we are still looking on him. We are investigating the case. And because he knows very well that he is the one who killed, he should represent himself.
Turejee hapa kaunti namba 47 ambapo